Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ili kuhakikisha juhudi za serikali za kuboresha kiwango cha elimu nchini zinaendelea kupata mafanikio siku hadi siku na kuongeza idadi kubwa ya wasomi watakaolitumikia taifa kwa weledi siku zijazo, wadau wa masuala ya elimu wamesema kuwa ipo haja ya kuweka mnyororo wa ushirikiano wa karibu baina ya shule za msingi, sekondari na hata vyuo. Hayo yamebainishwa Julai 15 na mmoja wa wadau wa masuala ya elimu mkoani Pwani, Kalisti Mashare, wakati wa hafla ya kuwapongeza wanafunzi waliofanya vizuri kwenye mitihani ya kujipima kwa ajili ya kuanza kidato cha kwanza mwakani baada ya kuhitimu elimu ya msingi mwaka jana.
Lakini kuna mpango walianzisha wa kushirikisha shule, baadhi ya shule kwa kuiga mfano wa shule ya sekondari ya Silvano Provost Secondary School. Mpango huu kwa kweli ni mzuri sana kwa sababu unasaidia kupima kiwango cha elimu katika baadhi ya mashule ambao wameshirikisha. Kwa hiyo niseme kwamba shule hii ina mfano bora wa kuigwa na shule zingine na izidi kushirikisha shule zingine ili tuweze kupata viongozi bora wa siku zijazo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shule ya sekondari ya wavulana ya Sullivan Provost, Rachel Mwalukasa, iliyoko Kibaha mkoani, anasema wao ndio waliandaa hafla hiyo iliyofanyika shuleni hapo, na aliwataka wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo hapa nchini kuondoa dhana ya kusoma ili waajiriwe na badala yake wajielekeze kupata ujuzi utakaowawezesha kujiajiri.
Uhusiano ni kitu cha msingi, tusitengane. Shule za msingi, sijui shule za sekondari, sijui high school, sijui chuo kikuu, yote hii ni mnyororo mmoja. Ni mnyororo ambao unaunganishwa kuhakikisha tunapata viongozi bora katika nyanja zote. Tunapata wanafunzi watakaoweza kujitegemea, wasio wategemezi wa ajira, wajue kabisa kwamba inawezekana kumaliza shule na ukajitegemea, kama ambavyo sera ya serikali inaongoza kwamba watu wajitegemee, wasome kwa ajili ya kujitegemea. Lakini tusipoandaa saa hizi watadhani wanasoma kwa ajili ya kuajiriwa, tunawaondoa kwenye hilo.
Baadhi ya wanafunzi waliofanya vizuri kwenye masomo yao ya kujipima ambao walipongezwa kufanya hafla hiyo, ambao jumla yao walikuwa 120 kutoka shule 10, ambapo 8 zikiwa za jijini Dar es Salaam na 2 za mkoa wa Pwani. Mbali na kutoa shukrani zao kwa uongozi wa shule hiyo, pia walitoa wito kwa wanafunzi wenzao nchini kutojiingiza kwenye vitendo visivyokubalika na jamii na badala yake watumie muda wao kusoma.
Ninaishukuru sana uongozi wa shule hii ya St. Sullivan kwa kuweza kuweka uhusiano bora kutoka shule za msingi mpaka hizi za sekondari, na hata sisi kupewa nafasi hii. Tunawashukuru pia kwa maana nafasi hii mimi sikuichezea, na wakati nilipokuwa nikifanya mitihani yangu nilifanya vizuri kwa kutegemea kwamba na kwa matarajio makubwa nitaweza kufika mahali hapa, na hata Mungu ameweza kunisaidia. So ninawaasa marafiki wenzangu na wengine, tunapopata nafasi kama hii tusiweze kuichezea, tuitumie ipasavyo ili na sisi pia tuweze kuendelea katika masomo yetu ya elimu ya juu.
Nashukuru uongozi huu ambao wametupa zawadi zetu ambazo zitatusaidia ili kufaulu mitihani yetu inayokuja watakaotuletea, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tumefaulu, tumepita, ndio maana tumeitwa hapa ili kupewa zawadi zetu ili tuweze kujituma kwenye masomo yetu baadaye.